Unaenda kufanya show Marekani. Unajua Marekani ndio amemwambia toka tukutaki. Unajua Marekani ndio amemwambia toka tukutaki. Wewe umeona mwanamuziki hata show za mbuzi hapati. Wewe unamchukua unambeba unampeleka Marekani. Una akili timamu? Una akili timamu?
Hajulikani Marekani, hajulikani Marekani.
Walimende mchuzi funza.
Yes, bwana mtazamaji wa channel yako kijanja kabisa in town PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kucheki hapo harakati zetu, au sio? Bwana, tunakwenda kupiga story mbili tatu baada ya show ya mwanadada Zuchu Zuhura, mtoto wa mama Khadija Kopa. Bwana, show imebuma pale Marekani. Ni wewe una lipi la kuzungumza?
Nyimbo mbovu wazungu hawashughuliki nazo kabisa, na ndio maana umeona show imekuwa mbovu, show imekataa, show waliokuja ni watu hawazidi watu 20, hawazidi watu 25. Sasa show gani?
Nimeona watu wengi wanasema kwamba mwanadada Zuchu amekurupuka kwenda kupiga show ama kufanya show Marekani. Hii imekaaje? Ni kwamba mwanadada kakurupuka kwenda kupiga show Marekani ama nini?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, kakurupuka kwenda kufanya show Marekani.
Ati?
Amekurupuka Zuchu kwenda kufanya show Marekani.
We.
Kabisa kabisa, itakiwa asiende kufanya show Marekani kulingana na nyimbo alizozitoa hivi karibuni. Nyimbo alizozitoa hivi karibuni zina power, zinasikilizwa, zinaangaliwa.
Kwa hiyo alikuwa anataka misifa ionekane ameenda Marekani kufanya show, kumbe hamna kitu.
Zuchu ameenda Marekani kama kwenda kutembea tu, kama mtalii anavyokwenda kutembea. Yaani Zuchu kaenda Marekani kutembea, kutembea, ili mradi tu kwamba iwepo safari ya kwenda Marekani, then kitu kama hicho ndio kilichotokea, lakini sio kwamba kaenda kwenye show akijua kwamba show itakuwa na move, itakuwa na power. Show ambayo ameenda imebuma, ndio hiyo imebuma kwa sababu nyimbo alizotoa hazina mbele wala nyuma, hazina power. Ndio maana umeona nimekwambia kwamba Zuchu kaenda Marekani kutembea, kaenda kutembea kama mtalii, kaenda kufanya utalii, ushangaa, kuuza sura, full stop.
Kushangaa shangaa.
Lakini sio kusema kwamba kaenda Marekani kufanya show kwamba ana power ya kwenda kufanya show na nyimbo zake za sukari. Nyimbo gani bwana? Nyimbo hazina power bwana.
Lakini alitamba kweli, naenda Marekani mimi, alitamba.
Sasa alitamba, alitangazia umma kwamba tujue sisi mashabiki wa Diamond kwamba anakwenda kufanya show Marekani, aangalie kwamba tutamove namna gani au tutamsupport vipi. Lakini mimi naamini yule mshauri aliyomshauri aende Uingereza, aende Marekani kwenye show, yule Kabugi Step alitakiwa asimwambie aende Marekani kufanya show ambayo sasa hivi imebuma, show hamna kitu. Utaendaje Marekani kwenye show ufanye nyimbo inayoitwa Nyumba Ndogo? Sasa wazungu wanajua habari ya nyumba ndogo? Kwa sababu nyumba ndogo, sawa, unawaimbia wazungu. Wazungu hawajui nyumba ndogo. Nyumba ndogo maana yake nini?
Nyumba ndogo.
Nyumba ndogo maana yake nini? Yaani maana kwamba ndio maana nakwambia kwamba wewe ulitakiwa usiende kwenye show Marekani. Itakuwa kwanza uandae nyimbo zako ambazo unajua kabisa kwamba wazungu wanaziangalia sana. Kwenye YouTube ndio itakuwa uangalie zaidi. Sawa, kwenye YouTube alafu kwenye Instagram na kona zingine ambazo wazungu wanaangalia nyimbo. Sasa nyumba ndogo, mzungu anajua nyumba ndogo maana yake. Mara kwikwi sasa ndio kinachomshusha sasa. Kinachomshusha kwa sababu kwikwi kwa wazungu kule hawakusikilizi. Sukari wazungu hawajui habari ya sukari bwana. Ukiwaambia wazungu eti nyumba ndogo, hawajui habari ya nyumba. Sasa show imebuma kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika na nyimbo zilizokwenda kuimba huko Marekani.
Maandalizi yalikuwa zero kabisa.
Yaani maandalizi yalikuwa zero kabisa. Sawa, na nyimbo zilizoimbwa alizoimba hizo ndo hamna kitu. Kwikwi, sukari, nyumba. Nyumba, mzungu anajua nyumba bwana. Nyumba.
Hivi Zuchu anajulikana Marekani?
Zuchu mimi siamini kama Zuchu anajulikana Marekani.
Ati?
Zuchu anajulikana Manzese. Manzese anajulikana Zuchu.
We.
Manzese anajulikana Zuchu.
Marekani?
Marekani amjue nani? Uingereza amjue nani? Hajulikani Marekani.
We.
Hajulikani Marekani.
Zuchu.
Iko hivyo yani.
Ndio maana show imebuma.
Kabisa kabisa yani. Iko hivyo yani. Hajulikani Marekani, ndio maana show imebuma.
Mambo hayo.
Imebuma kwisha habari yake.
Bosi wangu Diamond mimi.
Kwambia bosi wake Diamond, lakini ndio hivyo, show imebuma kabisa, imekwisha, hamna kitu.
Nimeyeya.
Kabisa hamna kitu tena.
Nimelogwa mimi.
Ndio tatizo hilo.
Wameniroga.
Anatengeneza vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, ndio tatizo lenyewe. Ndio maana anasema mimi nimerogwa. Umerogwa na nani? Akuroge nani? Akuroge nani?
Wananionea wivu.
Sasa ndio tatizo, anasema anatangaza kwamba wananionea wivu. Wanakuonea nani? Akuonea wivu kwamba wewe uko safi, akuonea wivu nani? Hayupo mtu wa kukuonea wivu, hayupo. Sasa Zuchu angeenda kupiga show Manzese.
Ati?
Zuchu angeenda kupiga show Manzese ama Kinondoni.
Sio Marekani.
Sio Marekani anamjua nani?
Ndio maana unaona show imebuma kwa sababu kule hana watu wanaomjua, hana mashabiki wanaosikiliza nyimbo zake, hakuna. Sasa yule aliyomshauri kwamba nenda Marekani ukafanye show, njoo Marekani mimi nishakutafutia show, yule ndo aliyokwenda kumfelisha. Yule ndo akamshusha kabisa yani.
We.
Ndio maana analalamika, anasema mimi nimerogwa. Mimi kuna watu wamenifuatilia, ndio maana show yangu imekuwa mbovu, show yangu haikuwa na watu. Hakuna aliyemloga, hakuna wa kumloga Zuchu. Zuchu bora hiyo show angeifanyia Manzese au Kinondoni, maeneo hayo mawili yani, ili ijulikane tu yani, au kama kivipi angeenda Mbagala da live akapiga show pale kidogo, angekuwa na move kidogo, lakini akaenda Marekani.
Ili ijulikane tu. Piga show pale.
Zuchu kampeleke Marekani. Zuchu kama angekuwa anataka labda show at least iwe big show, angeenda basi na tajiri yake Diamond, lakini anaenda Zuchu peke yake. Ameenda kuwa mtalii tu, hamna kitu, hana nyimbo za kwenda kuwasikilizisha wazungu kwamba waziangalie. Nyimbo zipi wale? Nyimbo tunazisikiliza sisi tu hapa.
Mamangu Khadija Kopa.
Sasa mamangu hajakopa sawa, lakini sasa wewe unasema unatangaza kwa unaambia umma kwamba nimerogwa, mashabiki sina au mashabiki hawajaja kwenye show yangu kwa sababu kuna mtu kaniroga. Hakuna anayekuroga Zuchu bwana. Akuroge nani bwana?
Ila yeye tu mwenyewe ngoma mbovu.
Ngoma mbovu, ngoma mbovu. Wewe unakwenda kumwambia nyumba, mzungu unaenda kumwambia sukari, kwikwi. Kwikwi anasikiliza, kuna mzungu anasikiliza kwikwi. Yeah, anajua maana anajua kwikwi maana yake nini. Hakuna nyimbo tamu mzungu hakusikiliza. Ndio maana mzungu hakulipa ushuru wa kuingia kwenye room, kwenye mziki. Yaani kitu kama hicho yani. Umeelewa?
Adui yako yule pale. Mwamba mwamba.
Naona bwana. Kwa hiyo nani hali halisi iko hivyo yani.
Neno moja kwa Zuchu.
Sasa Zuchu nakwambia, nakushauri Zuchu.
Mwambie Zuchu sasa.
Zuchu nakushauri kama ikiwezekana, ingia studio, andika kwanza, andika nyimbo.
Angalia.
Andika, anza kuandika nyimbo. Sawa. Kisha baada hapo ushaandaa nyimbo kama 3, 4, 5. Sawa. Hakikisha unakwenda studio. Sawa, unatoa nyimbo baada nyingine. Alafu uangalie, sawa, viewers ni wangapi wanaoshughulika na nyimbo zako, ni wangapi wanaoshughulika nazo, ni wangapi wanaoziangalia na kuzisikiliza. Then baada ya hapo ndo kidogo unaweza ukatafutiwa show ya nchi yoyote ukaenda kujaribu kama ulivyoenda kujaribu Marekani. Sawa, sasa usiende kama unavyoenda Marekani unakwenda kama mtalii tu kuzunguka basi, mashabiki wanaingia 5 6, full stop. Show imebuma. Show imebuma.
Imeyuya hii.
Imekwisha habari yake. Hamna kitu tena.
Kwisha habari.
Hamna kitu.
Aibu hiyo.
Sasa utafanyaje? Ana statement kwamba mimi wana ninarogwa, kuna mtu amenifuatilia fuatilia mpaka nimeonekana kwamba show yangu imeonekana imekuwa mbovu. Show mbovu kulingana na nyimbo zako zenyewe zote hazina power.
E bwana, huyo ni Bakari ametoa maoni yake kuhusu show ya mwanamuziki Zuchu baada ya kubuma pale Marekani. Wengi mnafahamu kwamba mwanadada Zuchu show yake imebuma pale Marekani, na Zuchu ameongea maneno mengi sana kwamba show yake imebuma pale Marekani, na diamondplatnumz anasema kwamba pole sana Zuchu, ipo siku utafika mbali zaidi. Lakini pia nimeona kuna comment ya mwanamuziki Baba Levo anasema kwamba kiukweli Zuchu pole sana kwa hayo mambo ambayo yamekukuta pale Marekani. Lakini pia nimeona kuna comment hapo ya mwanamuziki Harmonize. Harmonize anasema kwamba kiukweli Zuchu usijaribu tena ama usirudie tena kwenda kupiga show Marekani. Hizo show zina wenyewe. Na hii ni PTV Tanzania.
Walimende mchuzi funza.